Ratiba yetu ya kwanza ilikuwa ni kufanya usafi kwenye zahanati ya Itaja, lakini ratiba yetu ya pili ilikuwa ni kuchangia damu na zoezi hilo linaendelea hapo nyuma. Lakini zoezi la kwanza kabisa ilikuwa pia ni kusajili wanachama kwa njia ya elektroniki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama umoja wa vijana wilaya ya Singida Vijijini tupo imara sana, na nikuhakikishie uchaguzi mkuu wa 2025 umoja wa vijana utajitoa kimasomaso ili kuhakikisha chama kinashinda nafasi zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, UVCCM wilaya Singida Vijijini tunaungana na mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kuazimia kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye mgombea pekee wa urais wa nchi yetu.
Samia oye!
Lakini pia mgeni rasmi, tunaungana pia na mkutano huo huo mkuu kwa rais kumteua Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mkutano huo huo niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuna baadhi ya kanuni mmezirekebisha. Sasa kwa sasa kumekuwa na upana wa wapiga kura. Uchaguzi wa mwaka huu mabalozi na timu yake ya watu wanne watakuwa ni miongoni mwa wapiga kura kwa nafasi ya ubunge na madiwani. Kazi hii imefanyika ikiwa ni kutambua viongozi kuanzia chini mpaka juu, kamati za siasa matawi, wajumbe wa kamati za mabaraza yetu kuanzia tawi mpaka kata. Hili jambo lilifanyika ni kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze sana kakaangu. Wakati ameondoka katibu wangu Muya, nilikupigia simu nikakuomba, naomba ndugu yangu niletee katibu mzuri tuje tufanye kazi. Na ndugu yangu kwa fadhila hizo ukaniletea katibu wangu Fiso, na ndiye katibu msomi kuliko makatibu wote. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukupongeza sana. Wakati umekuja kwenye mkoa wetu wa Singida kulikuwa na mambo hayajakaa sawa, lakini leo tunapoongea, mheshimiwa mgeni rasmi, umefanya kazi kubwa, na ndio maana unaona wilaya yetu imekuwa ni moja na umeona vijana wako hapa. Mungu akubariki sana kaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM, ni lazima tujivunie mambo mazuri yaliyofanya serikali yetu ya CCM. Ukija kwenye wilaya yetu, mheshimiwa mgeni rasmi, imefanyika shughuli kubwa sana ya miradi kwenye wilaya yetu. Tuna jengo la halmashauri, ghorofa imejengwa pale Longero, lakini shule zote zimepata madarasa mapya. Ukija kwenye sekta ya afya, mheshimiwa mgeni rasmi, zimejengwa zahanati nyingi sana kipindi hichi. Hii yote ni kujivunia kwa sababu CCM yetu iko madarakani na inafanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa faida ya muda, kwa heshima na unyenyekevu, nimkaribishe mwenyekiti wa Seneti